Kwa mtoto sometime anapolia, hela napo zinazidi au wateja wanazidi kuja. Sometime nakuta mtoto mlemavu tu anatema maudenda, maudenda akitoka
Na yule anakuwa ni mtoto kweli ama ni shetani tu yule?
yule sio mtoto kweli, yani yule ni shetani tu, mtoto wa kutengenezwa tu, lakini wewe unamuona mtoto kweli.
Katika macho ya kawaida hivi sisi tunamuona huyu ni mtoto.
Ni mtoto kweli. Na aidha yani hata mke wako mwenyewe anaweza akamzaa, lakini anakuwa mlemavu, lakini yani ni mtoto tu wa kimazingara, anakupa ni mtoto yani wa kijini tu, wa kule kule kuzimu. Kwa maana hiyo mwisho wa siku hela zikiisha nini zikipuputika, hauna kitu, yule mtoto anakuwepo kule.
I say.
Kwa maana hiyo hata mimi mwenyewe ningekosea masharti, yule mwanamke atarudi kule na mimi mwenyewe ningerudi kule. Kwa yani ndio inakuwepo hivyo.
Na kwa umenikumbusha hapo. Kwa kipindi ambacho umekosea masharti, yani kipindi ambacho ulipewa yule mwanamke kule, ukawa unaishi naye ukakosea masharti, ukapelekwa tena kule kuzimu na ukawa unatumikia hizo adhabu. Yule mtoto wako wa maajabu naye alikuwa anaendelea kuwepo kule, na je, kama alikuwepo wakati huo, wakati wewe haupo, alikuwa akilishwa na nani?
Wakati huo bibi, yani kwanza wakati huo bibi akanambiaje, kule sisi tutamtengeneza atakaa atulie, kwa sababu umempa vyakula vingi afu vyakula vya kutosha na anakula sana, tutampa kidogo atulie, kwa sababu wewe mwenyewe ili tatizo wewe mwenyewe yani umelifanya kama kimakusudi. Ngoja tumwache atulie, na yule pale binti mwache akae mule ndani, ila ukirudi utamkuta yupo kwenye hali yake sahihi, hali yake salama, ila utamuomba msamaha, afu na baadhi ya mambo mengine wenyewe mtaendelea. Nikamwambia sawa, haina shida. Wamemtengeneza ule mdudu kule akae atulie, na yule binti naye mule ndani akae atulie.
Kumbe walikuwa wana uwezo wa kufanya kitu kile kiumbe kikawa kikatulia na kisisumbue. Lakini mbona walikuwa wamekuachia wewe majukumu yote hayo ya kumpatia na nini na chakula nini, anafanya fujo sometimes na nini na nini, na kumbe uwezo wa kumtuliza wanao. Kwa nini wasingemtuliza tu moja kwa moja? Ama ndio tu masharti yao hivyo?
Yani hapo tu tuseme labda ni kama masharti yao tu, lakini unakuta yani kwenye upande wa chakula yule napo kama kiumbe mwingine anahitajika ale. Kwa hiyo ilibidi nimpatie chakula, yani aiza mimi mwenyewe lazima nihangaike nimpatie chakula.
Lakini siku zote shetani hana jema, anakurubuni tu pale namna hiyo,
Ana jema yani hapo tu, yani atakuchekea chekea tu, anakula gaila gai, lakini mwisho wa siku ndo kama hivyo.
anakuja kukuumiza.
Anakuja kukuumiza tu, yani anakuchekea tu, lakini mwisho wa siku anakuja kukuumiza.
I say. Ehe.
Basi kutokana na hivyo tena nikifikiria adhabu za kuzimu kule nyingi mno, afu za kutisha. Maana adhabu miezi miwili sio mchezo ujue. Basi lakini kitu kingine adhabu nilopewa mimi yani kutokulala. Ni yani mimi nisiwe mtu wa kulala.
Yaani kutokulala kivipi?
Yani mimi nisiwe yani mtu wa kupumzika, nijiegeshe, nifumbe macho, nilale, hapana. Yani mimi nilikuwa sio mtu wa hivyo. Adhabu nilopewa nyingine, yani usingizi nilikuwa siusikii.
Ukiwa huko kuzimu
Wala siupati wakati mimi nipo kuzimu.
siku hizo zote, miezi hiyo miwili
Mimi ndio kitu cha kushangaa.
haukuwahi kulala.
Lakini usingizi natamani niupate, yani sometimes japokuwa usingizi, yani usingizi siusikii wala yani sina usingizi. Lakini sometimes natamani kulala, naona wenzangu wamelala na mimi najikunyata nalala, lakini usingizi sipati, yani sawa sawa na bure tu, sawa sawa kama natwanga maji kwenye kinu. Naona hii michezo aina gani tena jamani?
Lakini watu wengine wanalala vizuri tu, wanapata usingizi
Wengine wanalala na hadi kukoroma wanakoroma, lakini mimi hiyo tabu naipata mimi tu peke yangu, yani hiyo tabu naipata mimi.
peke yako. Adhabu hiyo nayo miongoni mwa adhabu ama ni taratibu za huko.
Yani hiyo kwa mimi tu, kutumikia kwangu mimi.
I see.
Lakini sio wote, hiyo mimi tu. Kwa kama mtu mwingine atakaboronga kakosea masharti, naye anaitumikia hiyo adhabu, yani lazima impate. Basi siku zinavyozidi kwenda kama kawaida naendelea kutumikia tu adhabu za mule kuzimu. Adhabu gani? Adhabu nzito, maana miezi miwili sio mchezo, ni miezi mingi mno. Basi kama kawaida wale watu naendelea kukatakata ulimi kule nini, nikitumwa hivi na hivi. Lakini siku zinavyozidi kwenda watu wengine wanazidi kuja tu, wageni na wageni wametoka mikoa ya mbali. Yani wanazidi kuja tu, wanasikia bwana mtu fulani sehemu fulani, mtu hatari mkali, anajua kweli. Unakuta watu wanakuja tu. Mara kidogo kaja kuna baadhi ya msanii, lakini siwezi nikamtaja hata jina. Alikuja msanii wa kiume. Yani yule msanii mwenyewe wa kiume nimempokea mimi.
Huko kuzimu.
Uko kuzimu, mkuu yule ndo kanituma, bwana kampokee, kuna mtu fulani anakuja, nenda kampokee. Mimi ndo nimeenda kumpokea. Kwenye lile lango la pale kuzimu, mimi nimeenda nimempokea, nimemshika mkono, nimeingia naye mpaka kuzimu na nimepita sehemu naye zote, maana tayari nishakuwepo mwenyeji kule kuzimu, na pajua, ninajua ni vichochoro vyote.
Kwa nikawa mimi ndo nimempokea yule mtu. Na ni msanii. Na msanii mwenyewe yani alitoa nyimbo karibia tatu, lakini nyimbo tatu zake zenyewe zote ziliiti, lakini mpaka sasa hivi sidhani kama ana hata kitu. Yani sasa hivi hana kitu, yani alifanya vizuri.
Alifanya vizuri.
Lakini hajatamba sana huyo msanii mwenyewe. Kwanza sidhani kama sasa hivi hata kibakuli au chombo anacho.
Yaani amechoka vibaya.
Yani naona yani mbovu mbaya, yani ni maskini, yani wa kutupwa, yani naona yani hata ukimkuna yani ananuka shida.
Alikosea masharti.
Alikosea masharti Alikosea masharti.
Lakini alivyofanikiwa alianza vizuri kabisa.
Ameanza vizuri. Yani sijui hata nikwambiaje yani.
Ulivyompokea huyo alifuata ilikuwaje huyo? Hebu nihadisie kidogo.
Huyo bwana nimempokea msanii, msanii wewe wa nyimbo nimempokea, nimempeleka mpaka kwa pale kwa yule mkuu, mimi kumpeleka, mimi nikaendelea kufanya mambo yangu, lakini mwisho wa siku akaambiwa pale atakaa kidogo, karibia kama wiki. Lakini mimi ndo niwe mtu wa kumhudumia. Na dawa zenyewe yani mimi nimeelekezwa, nimemtengeneza mimi mwenyewe. Kwanza cha kwanza yule pale mkuu tu pale, yule pale mzee pale, akanambiaje huyu kuna dawa hapa inabidi tumtengenezee. Dawa zenyewe dawa gani? Maana kule kuzimu unajua dawa zipo nyingi. Maana huwezi ukatoka kama huku tu kwenye dunia hii hapa kawaida ukapata zile dawa, unaweza ukapata tabu mno au ukachukua ni miaka mingi au miezi mingi sana mno kutopata dawa. Lakini yule msanii cha kushangaza kaja na hela ya kutosha, katoa hela na kapatiwa dawa. Basi kuna dawa pale yule msanii ilibidi apewe. Na kweli mimi namsikiliza yule mzee mimi zile dawa naziandika, naenda nazifanyia kazi, nazitafuta mule mule kuzimu, maana ananielekeza nenda sehemu fulani, chumba fulani, 1 2 3, mimi nikienda nafanikisha vile vile. Akanambiaje, huyu hapa kuna dawa moja ya pete inabidi tumtengenezee.
Awe anavaa pete.
Awe anavaa pete. Mi kweli bwana nikasema sawa, haina shida. Lakini ile pale pete kwenye kile pale kidude cha katikati kama kidani, kama vi kuna kadude hivi kana wakawaka.
Kaduara.
Mule inabidi ndio tuweke manuva. Anavyonambia. Kaniambiaje manuva hayo inabidi kuna dawa hapa. Inabidi hizo dawa hapa tuzichukue, tuzichanganye afu tuziweke mule. Nikamwambia sawa, haina shida. Dawa ya kwanza kwanza kabisa kaanza na dawa ya nanilio. Anasema yani kwanza kabisa inabidi tuchukue damu ambayo ya ezi ya albino.
Albino.
Tuchukue damu yake. Na ukiangalia vitu hivyo kuzimu vipo kule. Kweli mimi nimefanikisha. Kitu kingine kaniambiaje, umeona wale nyoka wenye pete inabidi tuchukue sumu zao. Alafu kitu kingine tuchukue na ubongo. Tunachanganya ubongo wa binadamu.
Ubongo wa nini?
Hizo kazi nilikuwa nazifanyaga kama nilivyokuambia. Nilikuwa nazifanyaga yani siogopi, kawaida tu, maana nali kasi langu nakuta ni kudumbukiza, kutoa ubongo kawaida, kukata ulimi kawaida. Kwa hiyo nilikuwa siogopi yani shenge wana roho ya umafia, roho ya ujasiri. Chochote mimi wangu mbele sawa. Basi mimi nikamsikiliza kama kawaida, akazifanyia dawa mwenyewe, nimemchukulia zote. Za sumu za nyoka, ubongo, ezi za mwanamke kama kawaida nimezichukua, nimemfanikishia, nimeziweka pale. Kweli yule mtaalamu kazifanyia dawa nini, lakini dawa nyingine kamwambia inabidi awe anavaa shanga kiunoni.
Huyo msanii
Huyo msanii nakumbuka wakati huo tupo kule, tupo kwenye kuzimu ndogo kule, shanga kawaida.
awe anavaa shanga akiwa huku duniani. Awe anavaa kila siku au anavaa wakati gani?
Yani yeye sometimes labda kama kwenda kwenye show nini, inabidi aivae ile shanga. Na kweli na viuno anavikatika kweli kweli hiyo shanga.
Akiwa amevaa hiyo.
Akiwa amevaa.
Acha bwana.
Yani kama endapo kama anasikiliza kipindi hichi. Au labda kama kuna mtu yote alisikiliza afu anamhadisia, nadhani mwenyewe ni habari anayo kwenye kichwa chake, yani itakuwa ananifahamu akiniona tu au ninavyozungumza, nadhani good, yani big up, nadhani ananisikiliza na ananijua na ananifahamu vizuri tu.
Atakuwa anakufahamu.
Nimempokea mwenyewe na dawa tumemtengeneza mwenyewe na yule mzee mule ndani kuzimu ndogo.
Kwa ni vitu ambavyo utakuwa uvichanganye ambavyo alipewa kwenye hiyo pete. Ndio hivyo, huo ubongo wa binadamu.
Ubongo wa binadamu.
Binadamu yoyote au binadamu gani?
Binadamu ambao yani mwenyewe pale Faza akasemaje, huyu inabidi tumchanganyie ubongo ambao yani mwanadamu ambaye alitoka kwenye familia yani ya kichifu. Ndio tumchanganyie, alivyonambia mwenyewe yule pale Faza.
Na hivyo vyote vinapatikana huko kuzimu.
Huko kuzimu yani akikosaniki kitu.
Kwa hiyo ubongo wa binadamu.
Ukasema ana sumu za hao nyoka.
Sumu za nyoka ambao wenye pete mkiani.
Nyoka mmoja tu.
Nyoka kule wapo karibia watatu. Lakini kaniambiaje nyoka wote inabidi tuwafonze sumu
Na hizo damu.
na hizo damu ambazo za mwanamke wa nanili wa albino
Kwa hivyo hivyo vilichanganywa kwenye hiyo pete hapo.
kwenye hiyo pete. Lakini vinekwa tu kwa matone matone.
Kidogo sana.
Kidogo sana maana pete. Lakini kaambiaje kitu kingine cha kufanya wewe inabidi uwazubaishe watu tu, wewe unavaa pete pete nyingi. Lakini usivae unavaa pete moja tu hiyo hiyo, uwe unavaa pete nyingi. Na kweli bwana yule kijana ni mtu alikuwepo ni mtu wa kurundika mapete. Yaani hususani kama sasa hivi yani ananiona, yani ananijua kwamba bwana yule mtu fulani. Na yule mimi
Yaani alikuwa anavaa pete nyingi mkononi, lakini iko moja ndio ambayo ina wazee wa kazi.
moja hiyo ndio ina wazee wa kazi ambao walipatiwa kule kuzimu ndogo. Lakini sasa hivi mia mbovu ana naona. Yaani mia mbovu ana.
Sasa alikoseaje masharti?
Hiyo
Masharti gani alipewa?
masharti yeye mengine yani alopewa, yani kuna baadhi ya masharti kule kuzimu yani alipewa yule pale mtu, lakini yeye ndio hivyo yani naona yani ndo kakosea. Ambao yani masharti hayo ambao yani masharti hayo tuseme labda kama ni magumu yani kwa kweli, yani hata nikikwambia unaweza kusema magumu au yani unaweza kaona kama vile mepesi. Basi bwana yani aiza yani hata mananiliu yale yani masharti yake alokosea yani hata wewe mwenyewe ungekuwepo wewe la sidhani yani naona hata wewe mwenyewe ungekosea yani kwa roho ya binadamu kweli yani maana kaambiwa yani masharti yako wewe yani masharti yako usisogelee nyumba za ibada ya aina yoyote wala usisogelee msiba wa aina yoyote. Lakini yule bwana kitu cha kushangaza alisogelea msiba na kwenye nyumba za ibada na
Yaani aliambiwa asisogee kwenye nyumba ya ibada, maana yake asiabudu wala asiende kama ni msikitini wala kanisani, na asisogee kwenye misiba, yaani asihudhurie misiba.
sehemu za misiba wala asisogelee, asihudhurie. Lakini yule bwana inabidi ahudhurie, ndio kitu kilichomkuta kama hicho, yani kapuruka na kitu. Na kitu kingine alitengenezewa hadi majini 7 kwenye ile pale pete. Yani aliwekewa gadi ya kutosha, sema tu ndo hivyo mwenyewe, sijui kujisahau tena, sijui ndo mtu ukishakuwa na hela unaona hizi ndo zangu tena zote zikaondoka.
Kwa kumbe alikuwa yuko vizuri.
Alishakuwa vizuri na vijimbo vyake vitatu na vimeiti kweli kweli yani.
Alitamba kwa muda mfupi.
Alitamba ni kwa muda mfupi. Na kama anavyokuambia kila shanga yake kiunoni ndo kama yupo kwenye stage yani akiwa anaimba, yani basi hapo yani wewe hatari.
Kwa hiyo shanga alikuwa anavaa tu akiwa anaingia kazini
Unakuta akiwa anaingia kazini au akiwa anaingia kurekodi nyimbo studio, unakuta madini mengine yani unakuta ni madini mengine yani anayapata hapo hapo tu.
studio, vocals zinakuja,
Vocals zinakuja, tunashangaa anaimba naona mbona kuna kitu fulani hapa mbele, unakuta naye anakijumuisha. Kumbe yale majini 7 kwenye pete nini ndo anamtia nguvu, ndo nakuta mpaka anaimba nyimbo nakuta zinaiti. Lakini ndio hivyo masharti yake alopewa yeye ndo hayo kaboronga. Masharti yake hayo yeye ndo kaboronga, ndo mpaka sasa hivi yani kadrop. Yani kama ninavyokuambia smartphone yenyewe sidhani kama anayo, hata iko kibatani sidhani kama anayo.
amechoka vibaya,
Yani mia mbovu ana mbovu mbaya. Yani kama ukimwona kama ni mtu yani kama kapigwa na bomu jinsi alivyochakaa. Unajua mtu akipigwa na bomu kachakaa, nguo zimechanika chanika, na hisi ndo hali aliyokuwepo nayo. Lakini basi siku zinazidi kwenda na muda napo kazidi kwenda mule kuzimu. Kama kawaida tu, mimi natumikia tu zile adhabu. Lakini mwisho wa siku kuna baadhi za adhabu zingine mimi mule ndani na zilikuwa zinanichosha. Na zilikuwa zinanchosha na zilikuwa zinanisikitisha sana. Unakuta sometime kuna likuu mule ndani kwenye ile adhabu, yani ile likuu kama vile yani la ushetani, sio kama ni lishetani, lina mitatu mwili mzima, afu kwanza lenyewe lipo la ajabu ajabu. Kwanza lina vipini, lina mivipinipini yani humu machoni, humu kwenye juu ya pakope hii. Ana katoboa toboa vipini, ana matatu ya ajabu ajabu. Kwanza ni kasuka upande mmoja, upande mwingine ana nywele, ana mikono, ana bawa moja.
Bawa moja,
Afu kitu kingine ana nyayo, ana kwato. Lakini ukiangalia jitu kweli kweli, yani hilo shetani la mashetani.
ila ana tattoo, ana matatu.
Ila ana matatu kibao, mwili mzima ana matatu. Lakini kitu kingine lakini unakuta ni lile jitu jinsi linavyotisha mule ndani. Yani uweze ukaliangalia hata mara tatu mara nne. Lakini ni kitu cha kusikitisha mno. Maana nikikwambia lina vipini kweli kweli yani. Maana kwenye liulimi lake tu kwenye ana mipini. Hapa kwenye nanili chini ya mdomo hapa kwenye meno chini ana vipini.
Ulimi wake tupo wenyewe umekaa hivi kama mkasi.
Umekaa hivi.
Umekaa hivi kama mkasi. Alafu uko na kipini Umekatwa.
Umekatwa au ndivyo ulivyo?
Yani umekatwa, yani umegawanywa mara mbili. Lakini huku ana kipini na huku hapo ana kipini. Lakini sometimes mtu yani kama vile unaweza hata ukacheka, lakini sometimes mimi nikikaa nikifikiria roho ya huzuni yani inaniingia, yani natamani yani hata kulia yani huzuni jinsi inavyonijia. Lakini siku sisi tulipewa adhabu mbaya mule ndani. So mimi tu peke yangu, kuna baadhi hata watu wengine nilikuwepo nao mule ndani tumetumikia ile adhabu. Yani hiyo taka ustaki, yani lazima utaitumikia na utaifanya. Ni kitu ambacho yani cha kusikitisha mno yani hata ususwani.
Watu wa kuzimu ambao ndio mlipewa hiyo adhabu.
Yani wewe acha tu, yani nikikuhadisia hiyo adhabu. Yani sometimes yani unaweza hata ukalia, yani ni majozi. Ni majozi mno yani. Da. Wewe acha tu. Basi tulikuwepo watu kama 8 tuliotumikia ile adhabu ya siku ile. Lakini da kutokana na zile adhabu mule ndani ilibidi siku zile bwana tuzitumikie, lakini ndio hivyo da inasikitisha na inahuzunisha sana. Da. Kwanza picha linaanza, hilo shetani la mashetani lenyewe limekaa kwenye kiti chake. Kumbe bwana zile adhabu za mule ndani yule shetani yeye anapendwa alambwe uume wake. Ni adhabu ambazo ni zenyewe, lakini mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wapo, nilitumikia ile adhabu na niliifanya.
Hilo jitu la maajabu.
Hilo jitu la maajabu. Lakini kitu cha kushangaza yeye mwenyewe yule mtu alikuwa hajatailiwa, alikuwa ni Govinda. Yani wewe acha, na inasikitisha, yani ni mtu govi.
Govinda ndo mtu ambaye hajatahiriwa,
Ni mtu govi.
Hajafanyiwa sunna.
Hajafanyiwa sunna, hajaingia kwenye tohara. Lakini hajaingia kwenye jando.
Jando.
Lakini ilibidi na sisi tujumuike kwenye ile adhabu yake.
Ko yani wote ko kila mmoja anafanya kumlamba hapo.
Yani kila mmoja inabidi atumikie hiyo adhabu. Si tumefanya adhabu kwa lazima kwa kike na wa kiume, lakini wanawake walikuwepo watatu, wanaume sisi tulikuwepo watano.
Wa kike kwa wa kiume ama yeyote.
Lakini wote tumetumikia ile adhabu. Lakini mimi nikajitahidi sana kujikaa nyuma nyuma, lakini mwisho wa siku nikakamatwa mimi, ndo nikaambiwa hebu wewe njoo hapa.
Ulikuwa kaa nyuma nyuma ili bado asikuone ama ilikuwa
Ili mradi mimi kama vile niwe hata wa mwisho, au ili mradi mimi anisahau au mimi anipotezee bwana wewe lakini yeye yani mwisho wa siku yani kanikamata hadi mimi mwenyewe kaniambia hebu njoo hapa. Mimi nimeenda mpaka pale da, lakini mwisho wa siku nilikuwa nataka hadi nigome, lakini nikamwambia wewe mwisho wako wa maisha ndio leo hapa unaweza ukafa. Lakini mimi mwenyewe ilibidi nitumikie ile adhabu, ilibidi na mimi mwenyewe ni unyonye uume wake. Nitafanyaje tena, ndo adhabu za kuzimu, ilibidi na mimi mwenyewe nifanye mambo kama haya. Lakini da leo ikaniuma sana, ilibidi nitumikie ile adhabu. Da, lakini bado tena tukakaa kaa mule ndani kuzimu, siku zikazidi kwenda. Lakini bado tena kuna baadhi ya wachungaji nao wakaja sana kuingia mule ndani kuzimu. Lakini kuna unajua tena kuna baadhi ya wachungaji wanakuja, lakini kuja kule baadhi ya wachungaji au wa maaskofu manani wanakuja kufatafata naniliu zao ili kwenda kuwatumikia watu huko nje, kuwaombea watu kwamba watu wana matatizo, upako nini.
upako.
Lakini la mule si unajua kila kitu unachokitaka unakipata mule ndani. Kweli basi, lakini kila kitu unachokitaka mule ndani unakipata, na kweli yule mchungaji au wale watu wanaokuja kufuata upako wamepata vitu ambavyo wanavitaka. Kuna vitambaa vyeupe, lakini vitambaa vyeupe vinapita sehemu yani za damu damu nyingi mno, lakini ukikiona ni kitambaa cheupe.
Kitambaa cheupe yani inakuwaje kuwaje? Hebu nielezee kwa utaratibu hapo.
Yani ni kitambaa kinakuwepo ni cheupe kabisa pure, yani hakina hata doa. Kwa ni kitambaa cheupe yani pure, yani hususani yani hata kama mimi nikikaa sehemu au yule nabii kakaa sehemu anaombea watu, kile kitambaa kakishika. Kwa hiyo ni kama hata kikifanya fanya hivi yani mwisho wa siku yani anawavumbaza watu, na akiombea watu, watu wanapona na unakuta hadi watu wanadondoka. Lakini kitu cha kushangaza hata mimi mwenyewe yani navuta taswira au navuta picha, ina maana sisi watu tunaenda pale tusimame tupate zile tiba, ina maana tukae hata tufikirie au watuoni kwamba yani eti tunaombewa na mtu tunapona ndio, lakini tunaombewa sometime, tunaombewa tu yani ghafla bin vu tu yani wenyewe tunakubali. Lakini kwamba nyinyi wenyewe hamuoni kwamba huyo mtu anayewafanyia vitu hivyo Na mabodyguard wake. Kwa nini yeye mwenyewe asikae yeye kama yeye? Kwa nini anakaa na mabodyguard na kati anajidumisha kwamba yeye ana nguvu na kapewa na Mwenyezi Mungu? Na kwa nini analindwa?
Ana nguvu ya Mungu,
Na kwa nini analindwa na mnakubali na nyinyi mnakubaliana nalo hilo, kwa nini?
analindwa na binadamu, bodyguard,
Analindwa na binadamu. Mabodyguard, na kati kashajiaminisha ana nguvu kapewa na Mwenyezi Mungu, bado tena analindwa na mabodyguard. Wa nini sasa mabodyguard?
na ana nguvu ya Mungu, anapambana na mapepo.
Anapambana na mapepo eti, lakini leo hii eti analindwa eti na mabodyguard. Hata mwenyewe uone au aingilia akilini.
Mabodyguard si wanawagadi wale watumishi wengine asije wakamvamia.
Yes, ana kitambaa au ana nanilio, ana zile nguvu, kwa nini asiwasomee zile nguvu, waishiwe nguvu wananilio, wasio wanamfuata? Mabodyguard wa nini sasa? Ni kitu ambacho mimi kinachonishangaza. Basi kapikwa sana mule ndani kuzimu. Kapewa sana yani zile dawa kwenye kwa kitambaa, karibia kama yani siku 7 kapewa. Kingine yani yeye avopewa kile pale kitambaa, kuna baadhi ya vitu vimesomewa mule ndani na kuna baadhi ya vitu vimewekwa kwenye kile kitambaa kilikuwepo, maana kitambaa kikubwa kidogo.
Kwa
Lakini ilibidi alale na maiti ilooza siku 7.
huko huko kuzimu
Huko huko kuzimu ilibidi alale na maiti ilooza siku 7, maiti mbili lakini ya kike na ya kiume.
analala nazo kwamba moja anakaa upande huu upande huu, au analala nazo kwa namna gani?
Analala nazo hivyo hivyo yeye katikati, lakini ya kike huku ya kiume huku. Kutokana na hiyo, kama vile kwenda kuomba watu, sio nakupa watu jinsia mbili, wanawake kwa wanaume. Kwa hiyo yote atakayekutana naye mwanamke mwanaume akimuombea, yani yeye kawaida nikamaliza shida zake. Kwa ndo kama hivyo.
I say.
Kwa kuzimu yani kuna mambo mengi sana, ni ukifuatilia habari za kuzimu au ukiyashangaa vitu vya kuzimu huwezi ukavimaliza. Kuna vitu vingi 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 vingi.
Kwa ulitumikia hizo adhabu sasa ndani ya hiyo miezi yote miwili,
Nilitumikia hizo adhabu ndani ya miezi miwili, lakini mwisho wa siku nikaja nikatoka mule ndani. Nilipotoka lakini mule ndani sasa ndo nakumbuka kumbe nimekaa karibia miezi miwili.
na hiyo miezi miwili yote hukuwahi kulala,
Nimekaa sijawahi kulala, yani ndani ya miezi miwili mimi umo kuzimu sijawahi kulala, yani usingizi mimi kwangu siujui, haramu kwangu usingizi. Sasa kama yani ni kosa sasa kama na yani sasa kama na Muislamu kula nguruwe ni kosa.
nikosa kulala,
Sasa nilifanya mimi. Yani kulala kwangu mimi kosa, yani mimi sio mtu wa kulala.
hauruhusiwi.
Siruhusiwi kulala, yani kulala kwangu mimi haramu.
Habari, jina langu naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Mara kadhaa watu wamekuwa wakiniona hapa na tumekuwa tukikutana mara nyingi sana katika hii programu ya Mikasa, moja kati ya programu ambayo ina mafunzo mengi sana. Watu wengi wamekomboka, watu wengi wamekuwa wakijifunza kila siku kupitia programu ya Mikasa. Ni moja kati ya programu ambazo ni mara chache sana kuona sehemu nyingine, na hata kama ukiona sehemu nyingine basi haupati kile ambacho unakipata hapa. Na imekuwa ni taratibu yetu kuweza kukuletea story, mikasa, historia za watu mbalimbali, historia za kweli kabisa, siri nzito za maisha yao ambazo tunakuwa tunakuletea wewe kila siku. Lakini utaratibu huu bwana umekuwepo na changamoto ambazo tumekuwa tukizizungumza mara kadhaa huko nyuma, hasa changamoto ya kiuchumi. Ili kuendesha kipindi hiki kinahitaji gharama ambazo sisi wenyewe tunashindwa kuzimudu kwa namna moja ama nyingine, kiasi ambacho si mara ya kwanza kuja mbele zenu na kuzungumza hili. Imekuwa ni kama sehemu ambayo tunakuwa tukizungumza mara kadhaa kutokana na hiki, lakini kila ambapo tunapokuja kuzungumza siku zote support inakuwaga ni ndogo sana, lakini tumeona tuanzishe programu ambayo ingeweza kutusaidia kwa namna moja ama nyingine, utaratibu wa kuanzisha WhatsApp groups. Hizo group ambazo zitakuwa zinahusiana na michango ya kuendesha hii program, kwa sababu sisi wenyewe tumekuwa tunashindwa kumudu hizi gharama ambazo tunakuwa zinatukabili mbele yetu. Unajua kipindi hiki hizi story sana sana zinapatikana mikoani, hasa mikoa ya mbali, vijiji vya ndani kabisa, na watu kuwapata pia imekuwa ni mtihani kiasi ambacho mpaka uwafikie watu inahitaji gharama, upande mabasi nini, na ukifika huko utafikia sehemu ambazo kumbuka sio nyumbani, sio mwenyeji, kwa lazima utalala sehemu ya kupangishia Wageni. Zote hizo ni gharama. Kwa hiyo inatufanya sisi wenyewe tushindwe kwa namna moja ama nyingine. Watu pia wamekuwa wakilalamika kuhusiana na story kucheleweshwa. Sio kama mimi napenda au tunapenda kuchelewesha story. Hizi zote ni changamoto ambazo zinatokana sometimes na vifaa ama bundles sometimes zinakuwa zinasumbua na vitu kama hivyo. Kwa tunajitahidi sana kupambana kiasi ambacho tunaingia katika mifuko yetu binafsi na kuweza kuhakikisha wewe unapata kile ambacho unakitaka, kukata kiu yako ya kulalamika bwana, sijui nini unachelewesha story, mara story sio kali, tunataka story kali. Zinapatikana mbali, zinapatikana kwa gharama. Kwa hiyo ili sasa hizi zote ziishe, inabidi sasa ipatikane pesa ambayo itakidhi sisi kuweza kufikia watu kwa haraka, kukuletea story hapa kwa haraka, na utakuwa unapata kile ambacho unakipata kila siku kwa wakati. Na tumeanzisha utaratibu wa hizo group kwa maana ya partners ambao watakuwa wanatusaidia kutoa mchango, na ni mchango ambao utakuwa unatoa mara moja tu kwa mwezi. Zipo grupu za design tofauti tofauti. Lipo grupu la shilingi 3,000, lakini pia lipo grupu la shilingi 5,000, 10,000, 20,000, 50,000 na kuendelea, kutokana na kile uwezo wako uliokuwa nao. Tumeanzia chini kuanzia 3,000 tukiwa na maana kwamba wako watu tofauti tofauti wenye kipato tofauti tofauti kiuchumi. Kwa hivyo ukiona unapendezwa na unatamani kuona programu hii ikizidi kuendelea na ikizidi kukua zaidi, basi sio mbaya ukashiriki na sisi katika hili ili kuweza kutusupport, kuweza kututia nguvu, ili kuweza kufanya hii kazi kubwa ambayo tumejitoa sisi kwetu kuweza kuileta kwenu nyie. Si kitu kidogo, na ndio maana wanafanya watu wachache ikiwemo na sisi. Kama zitatokea changamoto kama hizi, zinaweza zikatukatisha tamaa kiasi ambacho tukashindwa kuendelea na tukaweza kumpa nguvu shetani, kwa sababu atakuwa ametuweza na atakuwa ametupiga kiuchumi na hamtaona tena program za mikasa, kitu ambacho hatutegemei tufike huko. Hivyo basi, kwa yeyote ambaye atapendezwa na hili, anaweza akajiunga katika moja kati ya hizo group kwa kuadiwa. Kama utataka group la shilingi 3,000 ama la 5,000, ambapo utakuwa unachangia mara moja tu kwa mwezi. Hivyo basi unaweza ukanicheki mimi direct kupitia namba zangu za WhatsApp kwa wale ambao wanazo, na kwa wale ambao hawana, namba zangu ni 06 52 99 26 90, 06 52 99 26 90. Hizo namba zinapatikana WhatsApp. Utanicheki kwa kunitumia message na ukaniambia ni add, na mimi nitaku-add, na utaniambia ni ku-add katika grupu la kiasi gani kutokana na uwezo wako. Kama ni la shilingi 3,000 basi utanitumia message, utaniambia ni add katika grupu la shilingi 3,000 ama 5,000 ama 10,000, 50,000, vile ambavyo wewe utahitaji, na mimi nitaku-add. Tutakutana na wadau wengine huko, na magrupu yapo hayo yamegawanyika magrupu kadhaa. Kwa hiyo utaniambia ni ku-add ama utacheck kwa namba za Davistar ambapo pia na yeye ataku-add. Utafanya hivyo hivyo pia, ambapo utamtumia ujumbe na utamwambia pia aku-add kwa namba zake ambazo ni 06 72 92 30 92. Kwa hiyo pia utamtext pale, utamtumia message na utamwambia ni add katika group la kiasi kadhaa, na atafanya hivyo pia. Utatukuta humo pia, utanikuta mimi, utamkuta na Davistar pia katika magrupu yote, na utakutana na wadau tofauti tofauti pia huko. Na muhimu huko ni kuweza kuchangia program iweze kufika mbali zaidi, tuweze kuwafikia watu kwa uharaka zaidi, na tuweze kujifunza kila siku. Mimi natumaini watu wamejifunza vitu vingi sana kupitia hii program. Watu wengi wamekomboka kutoka sehemu tofauti tofauti. Watu wengi wameweza kuifahamu dunia na matukio yake jinsi ambavyo yanaendelea. Kwa hiyo kwa umoja wetu na kwa upendo wetu kama ambavyo ilivyokuwa kawaida yetu pia, nafikiri hili jambo litaenda sawa, na nafikiri ni jambo ambalo ni la heri kwa sababu litasaidia kwa namna moja ama nyingine wewe kuendelea kupata elimu ambayo unaipata hapa. Elimu ni kubwa sana, na elimu ambayo elimu ya maisha. Unajua hakuna kitu kikubwa sana kama elimu ya maisha. Elimu ya maisha ni elimu ambayo inazidi elimu zote.
Unaweza ukawa na elimu vizuri tu shuleni na madigrii, ma masters, manini, lakini kama huna elimu ya maisha ni ngumu sana kwako wewe kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo hapa tunapata elimu ya maisha, elimu ya kiroho. Tuna watu wanamjua shetani na njia zake, watu wanamjua Mungu pia na mafundisho yake. Kwa dini zote, Wakristo na Waislamu pia, kwa pamoja tushirikiane katika hili kuweza kuhakikisha tunafikia malengo. Asante sana, endelea kutufuatilia.